Dhamira ya ziara yangu ni kujionea hali halisi, kwanza mwamko wa wananchi kujiandikisha, lakini pia kuendelea kutoa hamasa kwa wananchi wa mkoa wa Kagera ili wajitokeze kwa wingi kutumia fursa hii kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba sana wananchi wa mkoa wa Kagera wenye sifa wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo la kujiandikisha ni kuchagua viongozi bora watakaosaidia kusukuma maendeleo ya mkoa wetu. Lakini katika hili nataka kutoa wito maalum. Kulikuwa na taarifa siku za nyuma kwamba kuna baadhi yetu viongozi au watu wanakuwa na hujuma katika swala zima kuelekea kwenye uchaguzi hasa wa serikali za mitaa. Kwamba ni rahisi mtu kwenda kumtoa mtu maeneo ya pembezoni ya manispaa hapa na kuja kuwachomeka kwenye maeneo haya ya mjini kwa ajili ya kutafutia kura. Tuko makini sana, tumeongeza wigo sana wa intelijensia. Kwa niwaombe wananchi wangu wasijisogeze, wasijihusishe na tabia hizo. Kwa kwenye mtaa ajiandikishe tu yule ambaye ni mwenyeji wa mtaa husika. Tutachukua hatua kali sana kwa watu wote watakaobainika kujaribu kufanya mchezo huo wa kuhamishia watu kutoka mtaa mmoja kwenda mitaa mingine, hasa kutoka katika mitaa ya pembezoni kuwaleta hapa mjini. Tutachukua hatua kali sana, na wananchi wenye nia njema tuwaombe wawe tayari kutoa taarifa kuhakikisha kwamba watu wa design hiyo tunawakamata na kuwachukulia hatua. Tuanze siku nyingi kuhakikisha kwamba raia halisi wa Tanzania ndio wanaoishi kihalali katika maeneo yetu. Tumeweka wigo mpana wa wananchi na kutoa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba wanasaidia kutambua watu ambao hastahili kuwa sehemu ya wananchi watakaojiandikisha kwenye mazoezi yote mawili ya kupiga kura. Hiyo ni kwa ajili ya uchaguzi wa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura au kwa ajili ya serikali za mitaa. Lakini pia tunaendelea na niendelee kutoa rai kwamba wananchi washirikiane na vyombo vya dola kuwabaini wale wote ambao hawana sifa za msingi kuwa sehemu ya waandikishwaji kwa ajili ya mazoezi haya yanayokuja kwa ajili ya serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali wa mwaka 2020.